Hii mpango wa serikali ni kuhakikisha vijiji vyote na vitongoji vyote vinapata umeme. Na hii ni haki yenu, sio kwamba mnaomba, sio kwamba mnasaidiwa kwa huruma, hapana. Ni haki yenu kupata huduma ya umeme. Kwa hiyo alichokizungumza meneja hapa, na mimi nitasimamia, Chama cha Mapinduzi kitasimamia kuhakikisha kwamba umeme unafika hapa. Ninaomba mtuamini, tutasimamia haya na tutakuja mara kwa mara hapa. Ile tabia ya viongozi wakija mara moja wanapotea, sasa hivi haipo. Amesema kiongozi wangu hapa, afisa wa jeshi. Sasa vyama vimefunguliwa. Sasa ukichelewa kwenda mahali utakuta watoto sio wa kwako, wamechukuliwa na mtu mwingine. Kwa hiyo tutakuwa tunakuja mara kwa mara.
Uchache wa walimu unaweza usiwe sababu ya peke yake ya wanafunzi kufeli, lakini kama jamii ikiwapa ushirikiano mzuri walimu, wanaendelea kujituma pamoja na uchache wao. Lakini eneo jingine ni la chakula cha mchana shuleni. Kama walimu hata wangekuwepo, lakini watoto wale hawana chakula cha mchana shuleni, wanasoma, ikifika muda fulani, hata sisi watu wazima huko shambani, huko wapi, ikianza kuuma njaa huwezi kufanya kazi vizuri. Sasa watoto hawa waje asubuhi, inawezekana hajanywa chai, hajala chochote, halafu asome hadi mchana, haiwezekani. Kwa hiyo rai yangu, nyinyi wazazi mnapokaa kwenye vikao vya wazazi na walimu, hebu wekeni mkakati kuhakikisha wanafunzi hawa wanapata chakula cha mchana shuleni. Na kazi ya kutoa chakula cha mchana shuleni, unajua sio kazi kubwa, kwa sababu kile chakula ambacho mtoto angekuwa anarudi kula nyumbani, sasa kinaletwa shuleni, kinapikwa kwa pamoja, wanakula kwa pamoja. Wakishakula sasa wamepata nguvu, wanaendelea na masomo. Lakini hiyo inaruhusu pia hata walimu wale watoto ambao wanahitaji msaada wa ziada wanaweza karudi vipindi vingine vya mchana, kwa sababu watoto wamekula, bado wanaweza kuelewa, walimu wanaendelea kuwapiga msaada.
Mama kwa ajili ya usimamizi na kutekeleza mradi kwa mfumo wa force account. Kwa bahati mbaya fedha ziliingia katika mwaka wa fedha 2021.
Kidogo ambavyo tumeona vinatakiwa kufanyiwa marekebisho, basi tutahakikisha tunafuatilia. Lakini maagizo ni kwamba mainjinia wetu hakikisheni hasa vifaa hivi ambavyo vina wakandarasi wana supply kwenye maeneo yetu, kuhakikisha kwamba kabla havijaanza kufungwa, mainjinia wahakikishe kwamba wamekagua, wamejiridhisha kwamba kifaa kile kilichotakiwa ambacho kimeandikwa kwenye mkataba au kwenye BOQ ndio hicho ambacho kinatumika. Kwa sababu wataalamu masupply wetu hawa ni wajanja. Nataka bati geji 28 anaweza akaleta tofauti. Sasa ikishagongwa kuja kufumua ubadilishe inakuwa shida. Mabomba haya yana saizi mbalimbali ambayo kwa macho huwezi kugundua. Ameandikiwa saizi hii lakini analeta saizi nyingine, ukiangalia kwa macho huwezi kugundua. Kwa hiyo wataalamu wetu hakikisheni kwamba mnakagua vifaa hivyo, na hata wale wanaopokea, mkipokea vile vifaa hakikisheni kwamba mtaalamu amekagua, amewathibitishia kwamba hiki ndicho ambacho kimeainishwa hapo barabara. Lakini niulize tu maswali kama matatu. Moja, sikuona mifereji ya maji kwa upande wa kwenye gema kule, lakini upande mwingine umewekwa kizuizi, yani ule udongo umezuia huku hakuna mfereji ya maji, lakini huku pia kumezuiwa. Kwa hiyo hakuna sehemu maji ya kutoka barabarani kutoka nje ya barabara. Kwa maana mvua ikinyesha maji yamefanya kutengenezewa kwamba yakae barabarani hapo. Kwa hiyo hamuoni kwamba barabara hiyo mvua ikinyesha kwa muda mfupi itakuwa haipitiki. La kwanza. La pili, kuna utaratibu gani sasa wa mkandarasi? Serikali imeleta fedha, imeshatengeneza, lakini kuna matengenezo madogo madogo ambayo mvua ikinyesha maji yanaziba yanarudi barabarani. Kuna utaratibu gani wa vibarua ambao muangalizi yani wa muda wote kwamba vitu vidogo vidogo waweze kurekebisha kuliko kuacha mpaka barabara iharibike iwe inahitaji matengenezo makubwa?
Mheshimiwa cha mkataba tunayo rufaa ya kwamba mkandarasi atakuwa answerable. Ni sisi tu wasimamizi ku notice yale mapungufu na kuweza kufanya nini, kurekebisha. Lakini kwa changamoto, kwa sababu kipindi cha mkataba ni kidogo, na sisi anapotuachia barabara.
Ni kipindi kirefu, ni swala ambalo na sisi tunawaomba liwe shirikishi kwa viongozi wengine wa uongozi wa kijiji na kata, tushirikiane. Unajua mkandarasi anapomaliza mradi, sisi TARURA tunakuwa, mimi siwezi kuamka mimi mwenyewe kuja hivi, inabidi tupange tena bajeti nyingine ya kuja kutengeneza. Kwa hiyo pale tunapoona kwamba barabara yetu inakatika kwa vitu vidogo tu, unakuta tu shiizi limekata mtaro, maji yanashindwa kuingia kwenye kalavati na tunaliona. Ni jukumu tu la kuchukua jembe kufungua. Tujitahidi tufanye kwa sehemu yetu, kwa sababu hii barabara ni ya kwetu na mkandarasi anapoimaliza inabaki kwetu. Tukitegemea TARURA peke yake watakuwa wana hadithi za bajeti, tusubirie bajeti tumlete mkandarasi, wakati sisi muda huo ndo tunaiona hilo tatizo. Na ni vitu ambavyo havihitaji pesa nyingi, wala pesa wakati mwingine hazihitaji kabisa, ni uongozi tu, watu wakiwepo pale wafungue. Kwa kwenye hili na mimi niombe tushirikiane, kwa sababu muda wa muangalizi ukipita sitakuwa na nguvu tena ya kumwajibisha mkandarasi.